Of course vibe liko juu sana kwa wanajangwani, hili halipingiki kutokana na jambo kubwa ambalo wamelipata kwa siku ya leo. Of course kila timu, kila mshabiki wa soka timu yake inapochukua ubingwa basi furaha inakuwa juu sana. Ndicho ambacho kipo pale Jangwani hivi sasa. Kila mwana Yanga hivi sasa bana, vibe liko juu sana, furaha iko juu sana, mambo yako hivyo, hata kama kuna nini ambacho kinamsumbua, lakini of course mpira ni miongoni mwa vitu ambavyo vina tupa furaha kubwa ama huzuni kubwa, lakini leo wana Yanga wana vibe kubwa sana. Vipi kuhusiana na CAF, wamezungumza jambo gani kuhusiana na Young Africans? Of course ni ubingwa mwingine huu wa mara ya pili mfululizo, back to back, nazungumzia mara mbili mfululizo na vitu kama hivyo, na ni mara baada ya kuweza kuifunga Dodoma kwa goli 4-2. Mambo kama alitaka kuwa magumu, lakini mwisho wa siku hawa ni Young Africans. Mambo mengi yametokea, lakini of course kikubwa ni ubingwa ambao umefunika mambo yote. CAF kupitia peji zao wenyewe wameweza kuandika another 2022-23 title in the making. Ukiweza kuuliza vipi kuhusiana na ubingwa mwingine, yeah, ukiweza kuuliza hawa ni CAF na mambo yako hivyo, na by the way wamechukua ubingwa mwingine.